Oa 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 jomba.
Oh, ni aje mwana?
Oa vipi baba?
Ah, kama kawa.
Nyamwezi.
Au Nyamwezi, karibu ndugu yangu.
Fresh fresh.
Karibu mwanangu.
Asante mjomba.
Vipi mishe?
Fresh.
Ulipotelea wapi ndugu yangu?
Mimi bana nipo, si unajua tena maisha ni utafutaji nini. Bana mishemishe nyingi, si unajua tena maisha.
Ah. Eh, huko ulipokuwepo pazuri pamekukubali.
Au sio?
Tuambie basi na sisi tuje huko.
Wapi baba, shemeji na shemeji yako na watoto huko watakufa. Nipe ramani mjomba.
Kwa mwanangu mimi sina ramani. Mimi mwenyewe hapo unavyoniona, wewe ndio kama mteja wangu wa tatu ndugu yangu.
Eh. Sema ni nini baba?
Poa.
Hebu njoo nishevu ndevu kidogo, nataka niingie mazingira fulani hivi ya kushtua nikisharudi.
Haina noma basi sawa.
Eh.
Haya poa poa.
Haina noma. Sio?
Haina noma tajiri yangu.
Eh.
Poa poa.
Ehe, sio kazi.
Ah, Chisaka za siku bwana.
Ndugu yangu vipi? Shwari. Ah, Mungu anasaidia.
Mhm.
Nimekuona kidogo umerelax mikono.
Ya, nimetulia hapa na fanya fanya mambo yangu hapa.
Ah, Mungu anasaidia.
Sijui leo Jumamosi leo.
Sisi kama weekend hivi unakaa unatulia nyumbani, familia nini?
Mm.
Na nashukuru Mola nimekukuta mwanangu. Hivi nikuulize, hivi wewe unafanya mishi gani?
Bila samani. Ah, mishe zangu mimi nazozifanya ni hizo ambazo zinahusiana na masuala ya internet. Yaani biashara zangu ni hizi za wifi.
Masuala ya internet uongo.
Eh, masuala ya internet.
Sasa nilikuwa na ombi moja. Unafanyaga na yule Doto?
Ano, Doto ana mishe zake na saluni chini hapo.
Kwa hiyo huna kibanda au una yaani wifi ikoje hapo?
Ah, hii wifi ni biashara ambayo naifanya kwamba nanunua wifi. Nikishanunua naenda naweka sehemu kwa mtu na kuwa na mtu hapo anakuwa anaongea watu internet wanaokuja pale chini.
Sasa hiyo kwako inaweza ikanisaidia zaidi kwa sababu swala la kutembea nini kumuunganisha mtu internet sawa. Nilikuwa na ombi moja kama hutojali, lakini huyu mdogo wangu anyway, na hiyo kazi huko unafanya na huyu nani, kama umemaliza chuo alafu mwaka karibia unakata na yupo tu kitaa, na unajua kabisa masuala ya kukaa kitaa ni magumu.
Ndio. Bila.
Nilikuwa na ombi moja, nayo umuunganishe kwenye hizo kuungia watu internet kama hutojali, lakini na kama ikipendeza kwamba naye tukiondoka sisi asubuhi, basi asikae hapa, au anatoka anaenda zake mishe, naye anarudi jioni, ili kusudi kupata chochote kitu, ndugu yangu.
Ah. Mm. Kwa hiyo hapa anatakiwa apate kazi, yani kiufupi.
Yani kazi cha msingi asikae nyumbani.
Nafikiri kwa sababu niko na ratiba ya kufungua wifi sehemu nyingine na nilikuwa bado sijapata mtu wa kuja kwenda kuisimamia. Nafikiri niko kwenye process za kununua. Nafikiri naweza nikamtumia hata yeye akaenda kafanya.
Okay.
Maana ni jambo la kumfundisha tu kwa muda mfupi, ni kitu gani afanye, kitu gani nani, ili ajue. Unajua masuala ya wifi, nafikiri wewe ni mwenyewe
Kwa hiyo mimi nilichokielewa mwanzo ni kwamba labda unatembeza wifi, kumbe waungia watu wifi.
ya nakuwa nachukua nanunua kama ni wifi yangu, kuna sehemu naenda naweka pale, inakuwa kuna mtu anakuwepo mtu anakuwepo mtu anaendesha biashara.
Alafu watu wanakuja kununua bando. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ni jambo zuri. Nadhani kama Mariam Akipata hii kidogo, mimi mwenyewe sipendezi kumuona anakaa nyumbani. Si unajua?
Kweli kabisa unachokisema. Ila si unajua matatizo ya hawa wanachuo. Yaani anaweza kafika nyumbani kama hivi anakuambia eti anataka pumzika. Utafikiri anatoka kufanya kazi ya vitu vizito.
Hata mwenyewe kipindi fulani nilimuelekeza akaniambia amemwambia dada yake kwamba anataka kupumzika, kwamba alikuwa amechoka. Sasa nikajiuliza huyu amechoka na kusoma au yaani sijui kati ya kinachomchosha kati ya umaskini na elimu nini kinamchosha zaidi?
Ah, yaani hawa wanachuo wana matatizo mengi sana. Unajua maisha ya chuo anataka yalete mtaani, na akishamaliza chuo na huku ukishaingia mtaani lazima upambane.
Lazima upambane.
Lakini ni swala la kuwaweka sawa tu na wakaelewa.
Basi sasa ndugu yangu mimi nimekuona hapa na kompyuta yako enda una seti ni mipango.
Ya, mambo ni mengi sana hapa. Sababu leo niko kidogo.
Sasa naona kama muda umekimbia, alafu naona kama una vitu vitu hapa.
Ya, niko na vitu hapa navifanya.
Sasa mimi ngoja nikimbie, ila ukipata chochote kitu usisite kunipigia.
Basi hamna shida.
Poa mwanangu, tutasomana.
Hakuna kitu alipo.
Wacha msingi utanishtua.
Ah, basi hamna noma.
Ah, poa bwana, ngoja mimi nikimbie.
Haya, poa.
Jeraha la mapenzi linaniumiza, jeraha la mahaba linanitesa. Yule niliyempenda kumbe naye ana mwenzake, yule niliyemwita kumbe naye ana mwenzake.
My uncle.
Leo hii ameni
My uncle. I see you are creating your better tomorrow, right?
I'm doing well.
Okay. And what are you studying for?
Yes.
I think one day you're gonna be a president.
No.
Why not?
Because that's not my dream.
Why? Don't you like to be like Mama Samia?
Yes.
What's your dream?
My dream is to be a doctor.
To be a doctor. Okay, we're studying season of the year.
Yes.
Do you know them?
Yes.
Can you mention?
Autumn, spring, winter, and summer.
Mm-hmm. Okay, very, very brilliant girl.
Thank you.
So, my uncle, can you bring me a favor?
Yes.
Okay, I need drinking water.
Why can't you follow it yourself?
What your mama told?
To respect elders.
Who am I to you?
My uncle.
So?
You're my elder.
Okay, do it for me. Okay, then I'm waiting for you. Do hurry, right?
Okay.
Yeah.
Jeraha la mapenzi linaniumiza, jeraha la mahaba linanitesa. Yule niliyempenda kumbe naye ana mwenzake, yule niliyemwita kumbe naye ana mwenzake. Leo hii amenikuta, ninabaki nalia. Leo hii amenikuta, nimebaki na machozi. Jeraha la mapenzi.
Hodi.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Eh, sawa. Samahani, eti nilikuwa nauliza hapa kuna mama mmoja hivi anaitwa Eliza.
Ndio yupo.
Yupo hapa eti?
Eh.
Ehe, basi sawa. Haya, sawa. Eh. Haya. Naomba uniitie.
Ngoja nikamwite.
Ah.
Mama!
Nimebaki na vidonda moyoni mwangu, jeraha la mapenzi linaumiza. Nimebaki na vidonda oh, moyoni mwangu. Yule niliyemwamini leo hii kanigeuka, yule niliyemupenda leo hii kanigeuka, yule niliyemwamini leo hii kabadilika, yule niliyempenda leo hii amegeuka, amegeuka. Wewe umenigeuka.
Eliza. Eliza.
Kauzibe. Umefuata nini hapa?
Nimekuja kwa ajili yako mpenzi wangu.
Nani? Kauzibe. Kauzibe, usitaki kunichanganya. Hivi miaka yote hiyo ulioondoka ndo unarudi leo?
Eliza. Kilichonileta hapa mimi ni wewe. Eliza.
Mwanangu Sara, nenda ndani ya mambo ya kuhusu.
Oh, ninabaki nalia mimi. Oh, mwanadamu, oh, usimkubali sana. Oh, anaweza kukugeuka, anaweza kukugeuka. Leo hii ndugu lawama, wananilaumu mimi, wananirushia mizigo ambayo siwezi kubeba. Oh. Pesa zangu ziko wapi? Mali zangu ziko wapi? Pesa zangu ziko wapi? Mali zangu ziko wapi? Acheni kunisingizia. Oh, kosa langu liko wapi? Acheni kunilaumu mimi. Kosa langu liko wapi? Mmegawana mali zangu, oh, mmegawana vitu vyangu, oh, Mungu anawaona, Mungu anawaona wanadamu, oh, na ndugu zangu usiwakubali sana, wanaweza kukugeuka, kukugeuka, kukugeuka. Hey, masimango yao nimeyasikia, matusi yao nimeyasikia. Oh, wamenigeuka, wamenigeuka, wamenigeuka.